Aje ni aje ni aje, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa kutoka PMTV2. Rafiki yangu, nataka nikuulize mara moja alafu nitarudia mara ya pili. Umesubscribe? Umesubscribe au bado? Na kama bado unachelewa nini? Kipi kikucheleweshacho wewe jamani? Wataka kukosa umbea wa mjini? Ya nini upitwe? Kuna vitu vya kukupita kwenye maisha yako, lakini sio umbea, haswa haswa wa hapa hapa Bongo. Bongo mani wanaita hiyo. Sasa mimi nataka nikupe hiyo kodi, hakikisha tu unaingia hapo kwenye page yetu, alafu cha kufanya nenda ka subscribe, alafu baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele. Baada ya kubonyeza alama ya kengele, basi pale tu video zetu zinavyoingia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata. Najua wewe unapenda au sio? Weka bando lako la kutosha, kwa sababu nikikuletea mzigo unakuwa mzigo mzigo kweli. Na habari ya leo ni ya moto mpaka mimi inaniunguza. Mi nilikuwa baada ya kuweza kuona mume wake Shuu, wengi tunamfahamu kama Kaka Deo, baada ya kuweza kuachana, nilitegemea pengine Shuu anaweza akazungumza lolote au Deo anaweza akazungumza lolote ili kuweza kujua chanzo kweli kilichotokea baina ya watu wawili kuachana. Ni kweli Esha Buheti au behind the scene kuna yapo ambayo yaliojificha? Wataka kujua wewe? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho. Na ilikuwa hivi, Bwana Deo aliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano na media fulani hivi. Walimfuata ili kuweza kutaka kujua kama sisi wengine hapa chanzo kilikuwa nini, na Bwana Deo akathibitisha kwamba kama mnavyomuona, samboi letu hilo, mwamba mmoja kashiba mnene, kama nini kama muogo. Akasema ya kwamba yeye chanzo ambacho kilichompelekea kuweza kuachana na bidada Shuu, wengi wanamuita Shuu Saloon, wengine wanamuita Shuu Collection kwa sababu tunamfahamu kwa majina hayo mawili. Chanzo kilichopelekea bwana wawili hawa cha kuweza kuachana kwenye ndoa yao, unaambiwa chanzo ni marafiki. Bwana alikuwa hapendi kumwona mkewe akiwa na marafiki wengi, kwa sababu wale marafiki inasemekana walikuwa wanamjaza nini maneno dada yetu Shuu. Kwa hiyo ndio ikampelekea bwana huyu Deo kuweza kuachana na nani? Na mkewe nani? Shuu Collection. Marafiki jamani, eh? Yeye ndo alichokisema, lakini akaenda deep zaidi, aliulizwa swali moja kwamba ilikuwa inasemekana kwamba yeye bwana Deo alikuwa akilelewa na Shuu Collection au unaweza kusema Shuu Saloon. Lakini bwana Deo hakutaka kwenda mbali na akasema ndio alikuwa analelewa, lakini alikuwa anamlelea ni mke wake, hakuwa akilelewa na mchepuko, kwa hakuona ubaya wowote ule. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya kuwathibitishia Watanzania kwamba hata kama alikuwa analelewa mjomba yetu, lakini alikuwa analelewa na halali. Je, ni sawa mwanaume kulelewa na mtoto wa kike? Hilo ni swali ambalo nawaachia wanaume muweze kulijibu. Lakini sio hivyo tu, akafunguka zaidi na kusema ya kwamba yeye kwa sasa hayupo tayari tena kurudiana au kurudi nyuma kwenda kurudiana na nani, na bidada Shuu Saloon, kwamba yeye hataki. Kashatoa talaka zake hizo mbili. Sisi tunajua kikawaida dini yetu ya Kiislamu ukipewa talaka tatu maana yake ndo bye bye kushnei babuji, lakini talaka mbili mtu anaweza ukamrudia, lakini pale tu atakapoolewa akaachika ndo wewe unaweza ukarudi. Lakini yeye bwana Deo akasema ya kwamba hatorudi na yuko tayari kuweza kurudiana na nani, na Shuu. Je, we kwa wewe unavyoona hiyo iko sawa? Au ndio pengine labda bwana Deo wengine nikisoma comments anaona aibu baada ya kuweza kuona, maana aliongea pale, kwa nini avujishe chats aziweke kwenye mitandao, kitu ambacho mimi sijakipenda. Pengine labda bwana Deo hakutaka ile kuonekana labda alivyomtongoza Esha Buheti zile chat zivujishwe wapi kwenye mitandao. Ndio hapo labda bwana Deo kaona ya nini mie, ya nini, ngoja niachane na hili swala, akaamua sha nyie mjini raha na raha yenyewe ndo kama hii, mambo yanakuwa moto moto, baridi baridi, katikati hapo hapo po. Ehe, lakini sisi kubwa tunataka heri, hatutaji vita. Na hiyo heri yenyewe ni kwamba alimalizia kusema yeye na Shuu si wa maadui, ehe, na hawachukiani, na hata ikitokea wateja wametokea wamemtafuta yeye bwana Deo, basi unakuta saa nyingine anawarudishia wateja wake kwa kuambia kwamba bwana teja huyu hapo, fanya biashara. Kwa hiyo inaonekana bwana Deo bwana ni mwanaume wa kuigwa, japo kuna mengi yametokea, lakini still ameweza kukaa katika nafasi yake kama mwanaume na kuwa mwanaume kwamba okay bwana, fresh fresh, tutakuwa washikaji hata kama tulifunga ndoa. Na unaambiwa kumbe alikuwa anakaa nyumba moja na Shuu. Bwana Deo unaambiwa alikuwa na nguo tu pale ndani. Kwa alichokifanya akabeba nguo zake zote na kuondoka kurudi nyumbani kwake. Hakutaka manyanyaso ya hapa na pale, au sio? Hayo ni maneno ambayo alizungumza, lakini pia namalizia na hii hapa, alisema ya kwamba bwana Deo, kumbe una taarifa ndugu yangu kwamba alibadili dini. Bwana Deo alibadili dini. Wengi tukataka kujua alibadili dini kabla au baada ya ndoa, lakini akasema ya kwamba yeye alibadili dini kabla hata hawajaoana. Ehe, lakini anaipenda dini ya Kiislamu, yeye ndio alichozungumza. Lakini pia akitokea mtu wa Kikristo yupo tayari tena kurudi kwenye dini yake. Upo nyonyo? Nyi wanaume nachoka mie. Hizo ndo mbea mbea za mjini mjini. Nikasema ndugu yangu, yani ngoja nikuletee hapa hapa kutoka PMTV2 and it's your girl here's a chilk kubwa. Naendelea kukumbusha ndugu zangu, mimi ni Italia na Italia na nyinyi, hakikisha tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ehe, kwa sababu hiyo ndio inanipa mimi nguvu ya kuweza kukutafutia habari nzito kama hizi. Lakini nenda ka drop comment yako, unazungumzaje kuhusu swala hili la bwana Deo? Aliliweza kuzungumza. Una kitu gani cha kumshauri? Lakini pia una kitu gani cha kumshauri Shuu Saloon? Aendelee na maisha yake au muombe msamaha mumewe waweze kuendelea na ndoa. Una jambo gani la kusema? Lakini pia hakikisha una like pamoja na kushare kwa wapenzi wako, ili kama hawajapata hii taarifa wanaweza kupata kwa ajili ya kuweza kujifunza mawili matatu ya mambo ya ndoa pamoja na mahusiano. Utakuwa umetisha sana. Unaambiwa mchawi ni mmoja tu mjini. Ukitaka kutimia kuitwa wewe ni binadamu umekamilika, basi hakikisha una hela. Na una hela unazidakua wapi? Unazidakua kupitia pmbet.co.tz kwa kuweza kujisajili kupitia hizo kodi au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Huku kwetu kibeti utaisikia kila siku, na hizi sasampa zipo za kutosha, ni wewe tu. See you next time. Bye bye.